Malize tuone bwana, vitu vimekaa.
Asa mpaka kubondiwa ili, mpaka kubondi.
Sasa tunaliweka tu kwanza tuone, si lazima kwenda kuliseti, itabidi siku tukupeleke kwa Uncle T ukaliseti.
Hebu hilo moja kwanza.
Unamjua Uncle T mama?
Ankoti simjui. Na yeye nataka anite nikambaruzie. Anakaa wapi Ankoti?
Sinza huko anauza mawigi nywele naye.
Na yeye anite Ankoti nimbaruzie maisha aende tufanye kazi. Ili lakini sasa mpaka libondiwe, kuna mafuta yake tulipake.
Lakini limekaa yani.
Ila fashion ndio hii. Kwa linabondiwa na kuna perfume zake ukipaka linazidi kukaa liko na kuwa zuri. Ila
Ambazo Gigi pia amekupa hizo perfume, no?
kanipa vote, lakini sasa Shea suka viweka wapi? Afu Shea kaenda shule. Nani Mariam kaenda shule.
Hatari.
Ule mfuko ndo alikuwa nao yeye.
Lakini vitu vimekaa.
Na hapa nilisema ndo anavaliwa hivi. Hizi ndo kembe za Gigi hizi.
Vitu vya Gigi.
Kaninunulia hizi mpya akasema. Na tena atanita tena kuna mawigi mengine anayo marefu.
Yale uliniambia marefu yale.
Tufanye mawasiliano marefu atanipa. Yaani atanipa chini ya wigi 6 au 7.
Gigi kaweza.
Sio matatu tena. Namwombea dua Mungu apige shoti maadui zake. Na wanamuongelea na mdomo, ana mdomo, ana mdomo wanamchokoza. Au unasemaje? Wanamchokoza. Alafu anaongeaga vitu namuona kuna kitu hapo amemchokoza, si uolewi, si hutaki kuolewa, kaiongelea sasa hivi nimeiona.
Wanasema Gigi ana mdomo. Sasa wanamchokoza.
Mwenyewe akitaka kuolewa ataolewa tu bado, hiyo ndoa haifosiwi.
Ndio.
Utafosi ndoa afu tena aende kukaa. Yule muache mwenyewe apuyange, akichoka ataolewa.
Mdomo anao lakini wanamchokoza.
Kweli mdomo anao si wanamchokoza. Yule sijamuona mimi anaongea bila sababu. Anaongea afu anaongea na mada yenyewe. Nimeona kuna mtu kamwambia sijui uolewi sijui. Akasema mimi nitaolewa tu. Wewe endelea kufosi ndoa wewe. Nikiolewa sijui wewe utakuja kufanyaje sijui. Wanamchokoza.
Wanamchokoza.
Mtu hawezi kubwata tu.
Sawa bwana Mama Shea, mimi nakushukuru ndugu yangu, tumezungumza.
Mimi mwenyewe nina mdomo lakini mdomo wangu mimi mtu akinichokoza. Hata kama huyu mbwa anaosema mimi nimemgeza misamba yake. Unaona mwana ana akili timamu?
Msamba ume.
Aende akashtaki basi nimemgeza misamba.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye wakati mwingine wa kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Ni siku nyingine bwana, tunafika mpaka Mbagala, sehemu ambayo tulifika juzi tu nyumbani ambapo anaishi mama yetu akuitwa Mama Shea mwenye trending yake mjini bwana. Tumefika kwa mara nyingine tena, na hii ni baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii ya msanii Gigymoney akisema kwamba anamtafuta Mama Shea ili aweze kumpatia mawigi na pia aweze kumpatia kodi ya nyumba nadhani ya miezi kadhaa. Carrymastory TV tukaona iwe sehemu poa kabisa tufike kwa Mama Shea tuweze kujua kwamba simu ya Gigymoney imeita, Mama Shea ameshapokea kibunda, Mama Shea ameshapokea mawigi. Karibu sana ukaweze kufahamu kile ambacho tutazungumza naye Mama Shea. Kama ambavyo nimekuambia mtazamaji wa Carrymastory TV, tumefika kwa mara nyingine bwana Mbagala huku kwa mama yetu Mama Shea akiwa na kijana wake Dutch Music, Dutch Music. Tumepiga naye story pia juzi. Kikubwa ni story ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii, dada yetu Gigymoney akimuulizia Mama Shea kwamba anahitaji kuonana naye ili aweze kumsaidia mawigi lakini pia kodi ya nyumba. Naona bwana vitu hivi Mama Shea.
Namshukuru Mungu kama mlivyokuwa nimeona na mimi niliona. Sikumuomba maskini ya Mungu, maana nimeingia tu kwenye nani mtandao nakuta mtu kama mlivyoona. Nikasema ina shida, nikafanya mawasiliano naye. Namshukuru Mungu jana tumeonana, amenipatia alichotaka kunipa. Kanipa kodi ya nyumba. Nihitaji ile kiasi chenyewe au sitaji?
Ni sawa tu.
Kanipa 150,000. Maana nilikuwa yani anasema Mama Shea nilikuwa nahisi kama kodi yako ni 7,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nikikupa 150,000 ndio.
Na wewe si ulisema?
Kwa mimi nahisi nikikupa 150,000 7,000 7 mara ngapi hiyo? Kwa sababu nilisema mwenyewe. Unajua kuna muda mimi narupoka tu. Yaani naongea afu nataja kile kitu halisia kabisa. Yaani ule uhalisia ndo unakuja mule mule.
Mule mule. Kwa hiyo ulimtajia 7,000 akakupa 150,000.
Nilisema 7,000, amenipa 150,000. Tukaja tena mawigi ndo haya hapa haya matatu ambao ndo alosema nitakuletea mawigi matatu. Rangi tofauti, kuna njano, kuna hiyo hapo wanaita ni rangi gani? Kijivu. Na hii hapa rangi ya tuseme na maroon.
Kwa hiyo mawigi amekupa matatu haya tunaona.
Kanipa matatu na yote ni wigi ambalo sio fake hapo.
Ili
Ni laini hilo wigi laini.
original.
Sio wigi za 5,000 5,000, sio 10,000 10,000, sio 20 20, sio 50,000. Yaani hapa wigi moja hapo linachukua thamani 150,000.
150,000.
Kila wigi unaloliona.
Maana mawigi matatu au 450,000.
Sio haya tu. Akanambia kuna wigi nyingine nitakupatia ndefu. Maana hizi hapa asili zake ni fupi na hii sio ndefu sana. Sasa kuna goga na refu lingine mpaka chini ya kiuno. Ameniambia jana tutaasiliana.
Atakupa.
Atanipa. Ila kumpata kwake ndio hivyo ngumu. Yeye mwenyewe atajitahidi.
Ndio. Baada ya kuposti zile video na kusema kwamba anakutafuta ili aweze kukupatia mawigi na hiyo kodi ya nyumba, uliona ile video kupitia mitandao au ulionyeshwa na watu wako wa karibu?
Video nimeona mimi mwenyewe.
Nimeona niko Zanzibar.
Ulikuwa Zanzibar.
Nilikuwa Zanzibar, nimeenda juzi Zanzibar kupiga misamba.
Ulienda kubaruza?
Nimeenda kunani mtu anatengeneza, yani anauza vipodozi vya watoto wa kike vile original. Na anatengeneza uso kama umeoza. Kwa maana action zake ndo zilikuwa kwangu. Mimi si nimeoza sura. Na mimi ndo akanitaka mimi. Kataka kwangu awe kama ndo yeye mtibiaji wa ngozi. Nimekaa siku mbili Zanzibar, nimerudi jana asubuhi mimi.
Alikwambia kwamba naona Mama Shea wewe ngozi yako imeoza nataka ni
Kanambia kanipigia, naomba Mama Shea uje Zanzibar, kanilipia kwenda na kurudi VIP wanaita wenyewe boti la Azam sijui.
VIP.
Wameniona bandari huko watu wananijua. Bandari si ya hapa wala si ya Zanzibar. Mpaka nabandikwa hela.
Unaingia tu bado.
Namshukuru Mungu. Bandari hii hapa ya kwetu hadi bandari ya Zanzibar. Hadi kwenye meli.
Mama Shea. Mama Shea, Mama
Wahudumu wa meli, watoto wa kike wawili wameniletea vitu pale. Ninachotaka nawaambia tofauti na vile kuhudumia mle kwenye meli. Sio umeniamini, ni wahudumu wa meli. Siwajui, hawanijui. Wamenipa namba, nilipofika tu Mama Shea. Kwanza nilipofika wao kanichukua kanipeleka kwenye viti kabisa ambavyo yani sofa kukaa mimi. Namshukuru Mungu. Kushuka kwenye bandari na hivyo hivyo, na bandari ya huku hivyo hivyo mpaka nafika kwa mwenyeji wangu. Nikambaluzia pale siku mbili, akanipa hela, akanipeleka Forodhani, kanipeleka Zanzibar kwenye sehemu zote za starehe ambazo ni za Zanzibar.
za Zanzibar. Forodhani kule na
Sijui umenielewa tayari? Hajanibailia. Kwanza na gari.
ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda Zanzibar.
Mimi sipajui Zanzibar. Ndio kwanza nimekwenda. Sipajui tu. Sipajui tu. Na ndio maana pale bandari tu akananisubiri na gari. Kwa maana yeye akiniona tu mimi ananijua. Nikamwambia Mama Shea ukishuka kwenye meli mimi nakudaka na kujua.
Mimi nakudaka.
Kweli kanidaka. Na nilipofika kanilaza sehemu nzuri.
Sawa bwana Mama Shea, njoo.
Yaani kila kitu ninachokijua kizuri cha kumpatia mgeni kanipatia.
Kakupatia.
Starehe zote nimeenda jana hiyo hiyo kuanzia ile juzi na majuzi. Kumbi za bei za 150,000 kanipeleka. Kwenye nini kuoga huko za bei, vyakula, masamaki, makuku, manini. Mpaka vingine nimebeba. Nimepika mchuzi hapa leo.
Sawa bwana Mama Shea, turudi kwa ndugu yetu Gigy Money bwana. Gigi hukumwomba yeye kwa
Maskini sijamuomba wallahi, wala simjui dada. Maana mimi hata TV yenyewe kuangaliaga na kuaga ni ngumu.
hujawahi kukutana naye kabla.
Simjui, simjui. Mimi habari yani wasanii asilimia wengi na kwa siwajui kwa sababu TV yenyewe kwanza sina. Labda nikupe ukweli. Ndani kwangu TV yangu mimi ni kioo. Hivyo anaonisikia hapa kama ana uwezo wa kunisaidia TV naomba. Tena ikiwezekana kama wanauza TV na watangazia TV. Au unasemaje?
Wakupe TV watangazie.
Yaani mimi kila kitu haina haja ya kununua. Na kibaruzia na mzigo naenda. Kingamuzi wanitafuta watu wa vingamuzi wa Azam niwatangazie. Nini TV nitawatangazia. Yaani mtu anachokiuza basi naweza kukitumia kile kile ambacho yani kiwe na thamani ya ile ambayo hela ambayo naitaka mimi. Tayari umenielewa? Sina TV na kioo, ukiondoka utakiona kioo hapo. Kwa tukijisikia na wanangu nataka TV naenda kusimama kwenye kioo. Sura zetu ndo tunajiona si wenyewe ndo TV. Namshukuru Gigy Money, namshukuru.
Baada ya Gigi
Namshukuru Mungu amjalie, Mungu ampe riziki, Mungu ampe mume kama anataka mume, ampe mume bora.
anaye kijana wake.
Anaye kijana, anaye basi amuoe, waishi salama, azae watoto, waongeze watoto. Si ana mtoto mmoja? Aongeze watoto 20, azae mapacha kama Mama Shea. Shaona? Maana mimi nazaga mapacha.
Mawigi aliyokupa Gigy Money sasa nataka nijue utayatumia mwenyewe au utaanza kukodisha na wewe uanze kuokota?
Hapana, no, ukikodisha mawigi hayarudi. Wanaiba watoto wa kike. Mimi mwenyewe nakodigi wigi hapa sometime na kanalo siku 10 na hasira 30,000 siku moja.
Wataiba.
Na kanalo siku 10 na NIDA. Ili ukodishwe wigi unatoa na NIDA, kitambulisho cha NIDA. Upande kabisa gari uende Mtongani kwa kina Ashura, uende kwa kina Sada Kayombo, Fatuma Kayombo, ndo anashughulika na hivi vitu. Sada saluni Kizuiani.
Kwa hiyo la kwako ili ulikodishi wewe.
Hapana, sasa nikikodisha naweza likaondoka lisirudi tena. Itakuwa nimefanya nini mimi? Sababu kimpa ili mtu mwingine ana nia mbaya, asilirudishe ngo. Hapana, siwezi kutoa. Maana iko siku Gigi ataniambia Mama Shea mambo. Nataka nione yale mawigi, si unajua kama Mungu tu. Nataka nione mawigi, lete mawigi. Yaani nisilete lakini si unajua kwenye mitandao. Haya, ingia TikTok hapo. Au ingia nani nini wanahitaji yenyewe? Nini? Kwenye nyingine nyingine.
Ingia live.
Ingia live nionyeshe yale mawigi. Naenda kutoa nini she? Siku nyingine atanipa? Au mtu mwingine atanipa? Hapana. Natumia mwenyewe kwa ushahidi, alafu isitoshe mimi sina, yaani mimi hapa sipendi kusuka mimi. Hapo unaona na kipara hichi. Unaona nywele sina. Ndio nimeziweka tu bleach.
Upendi kusuka.
Sipendi kusuka nywele zangu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, katani yenyewe nasubiri. Katani, katani, katani nasubiri mbele ya nywele yangu. Kwa ndio maana nanyoa. Napenda mawigi.
Ulikuwa umeniambia Gigy Money ulikuwa humjui. Mimi mwanzo nikajua nikasema au Mama Shea na Gigi ni shosti mashosti.
Hapana, uongo zambe, sitaki hata kuongopa. Sitaki tu hizo nani za kuongopa, kiki za kuongopa sizitaki. Simjui msanii. Siwajuagi sana. Mimi hata ukiniambia Gigi ndo Zuchu, mimi naweza nikamwambia sawa nilikuwa. Lakini kumbe Zuchu ni mwingine.
Lakini kwanza sasa hivi Gigi sasa shoga yako.
Sasa hivi Gigi namjua. Zuchu namjua.
Shoga yako.
Na waona sasa hivi nawajua. Masharafu nilikuwa naye juzi, nimeshinda naye, nimekula naye Masharafu.
Hadi mtandio wangu kajifunga kwenye maziwa yake anacheza singeli. Hujaona? Na mzee wa Bwax. Mzee wa Bwax hadi kwake. Hadi kwake mzee wa Bwax kanikaribisha, chakula tumekula kama ndugu. Nimeshinda pamoja na nani huyu? Na anaitwa Rama, si unamjua Rama? Nilikuwa na kijana mwingine, wote nimepiga piga nao picha. Ehe. Kwa maana sasa hivi Gigi namjua, Zuchu namjua, Masharafu namjua, kuna mwingine Nandi namjua. Nandi namjua. Japo sijaonana hivi na hivi, lakini sasa hivi nishamjua. Maana nilikuwa nafananisha kwamba Gigi ndo Nandi, Nandi ndo Zuchu, Zuchu ndo huyu. Kumbe vile vitu tofauti yale watu, ila sasa hivi nishajua.
Unabadilisha badilisha.
Na mimi nishakuwa superstar. Nawajua. Wengine nishakutana nao, nishashinda nao.
Umeona hiki alichokufanyia Gigi ni moyo wa upendo tu ambao sio watu wengi walionao.
Moyo wa upendo tu, yani ni roho ya mtu.
Wale ambao huwaga wanamchamba Gigi wanamsema kwenye mitandao ya kijamii, hebu waambie.
Umesahau mtangazaji, mizigo hii.
Wewe ndio umeniambia, mimi nilikuwa sijui.
Dukani moja laki. Kanaambia Gigi, mama Shea chukua hii. Unaijua hii? Nikamwambia mimi sijui ni nini hii au maringi ya kuendesha watoto. Akaniambia hivi kwenye mkono wako.
Unavaa mkononi.
Basi nilivyotoka pale jana kuna mtu ananiambia mama Shea, mzigo moja 150,000. Hii moja hii.
Laki na nusu.
150,000 haichuji, labda uitie ndimu na mbilibi na chumvi. Kwa hiyo unakuwa unavaa.
Laki laki.
150,000 kila mzigo mmoja, 300,000 hapa.
Kila mzigo mmoja. Tatu.
Kanipa, namshukuru.
Hatari. Gigi kaweza.
Namshukuru ana roho tu. Maana kufanya mtu mwingine vitu ni ngumu. Kuna binadamu mwingine hawawezi kumsaidia mtu hata 1000.
Kuna walimwengu bwana huaga wanamsema kwenye mitandao, wanamchamba. Hebu sema nao.
Sasa anamchamba amefanyaje kwani? Amefanyaje anakuwa?
Wanabaluzia na wanasema ana mdomo sana.
Mdomo hata mama Shea nao.
Mara jana nimeona watu wanasema Mama Shea atauweza mdomo wa Gigi.
Nisikilize, mdomo, nikwambie kitu, mdomo kila mtu anao. Alafu nishaongea hiyo clip ujue. Binadamu anaga shida. Yaani midomo tunayo, lakini siwezi kumchamba mtu bila sababu. Au unasemaje? Siwezi kumchamba mtu bila sababu mimi. Mbona hapa naishi mimi siwachambi watu. Lakini kuna watu wanakuchokonyoa. Sasa kama mimi kuna mtu kanipigia simu, wewe mipengo we. Mipengo kama shimo la panya. Nimemwambia Gigi jana hiyo. Namshukuru Mungu ananiambia mama Shea, kaa tayari kwa kuwa na meno. Sijakupa hiyo.
Gigi kasema kaa tayari
Funua mdomo wako kwanza ni uangalie, kauangalia, kautathmini.
uka.
Kanaambia ni hai. Kanaambia mama Shea natakiwa hapo upate meno 10. Kanaambia upate meno 10 original. Tuombe Mungu, niombee dua. Niombee dua nipate riziki. Na kuvesha mama Shea na kupeleka unaveshwa meno. Ni hospitali kwani? Akasema nakupeleka hospitali mama Shea. Sikupeleki hospitali ya bei rahisi mama Shea. Mbona utarelax, niombee dua. Niombee dua. Nikamwombea dua maadui zake wafe wafe wao. Na sio wafe wafe Gigi Money.
Ulimwombea dua.
Nimemwombea lakini la Kiswahili.
La Kiswahili.
Mwenyezi Mungu msaidie Gigi apate kazi, maana naye sana anakuwa na mibaruzo. Kazi ziingie kwa wingi. Mungu amjalie riziki, ampunguzie maradhi mazito, ampunguzie na mahasdi. Na watu wote wanamuongelea vibaya, Mungu awapige shoti. Ndio dua hilo, lakini nimeongea Kiswahili. Amupushie yani shida zote, matatizo yote ya kibinadamu.